Nashukuru maana wewe uliyeniita ni tajiri, si masikini. Utaleta fedha zikija mikononi mwangu, nami nitapeleka kwenye Injili. Pigia Yesu makofi. Shetani ana watu Dodoma. Dodoma yote ni ya nani? Wanawake wote ni wanani? Watu wote wasiokoka ni wanani? Sema amen. Jioni ya leo tanena juu habari ya kuponywa na misiba. Hebu sema kuponywa na misiba. Wangapi tumewaifiwa? Wangapi tunajua kufiwa? Karibu kila mwanadamu amefiwa, ni kweli, ila tumetofautiana. Mwingine amefiwa na mchumba, kila mwingine kafiwa na baba, mwingine kafiwa na kaka, mwingine kafiwa na dada, mwingine kafiwa na mama. Kunaitwa kufiwa. Hata mimi nimefiwa. Nakumbuka hata mama yangu, Mama Teddy, siku anakufa nilikuwa niko Kenya. Nimemaliza karibu mwezi mzima, nikasikia Mungu ananisemesha, rudi Tanzania, maana safari ya mama imefika. Nashtuka, nani ananiambia? Sioni mtu. Kila nikikaa nikitulia, sauti inakuja, rudi Tanzania, maana safari ya mama yako imefika. Kulikuwa kumetokea mikutano mingine Kenya, ikabidi nikatisha, nikamwambia Bishop, nasikia Mungu ananisemesha nirudi nyumbani Tanzania. Yule askofu akasema, mtii Mungu, rudi, utakuja kwa wakati mwingine. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya saba, ya nane, Mama Teddy, mama yangu, alimaliza safari, nikawa nina msiba. Lakini jioni ya leo nataka nieleze habari za misiba. Wengi tunaelewa msiba ni kufiwa, uko sahihi. Jioni ya leo nataka niseme habari za misiba ambayo imewalemea watu. Watu wana misiba. Utaona mtu anaishi kwenye nyumba nzuri, ana gari ya kutembelea nzuri la kifahari, pesa zipo, kila kitu kipo, lakini ndani kuna msiba. Nisikilize jioni ya leo, nina habari njema za amani ziletazo wokovu na uzima na uponyaji. Pigia Yesu makofi. Ripanda rabababa rikoma saikatai. Yesu yuko kwenye viwanja hivi, kama unamwamini sema amen. Iko misiba, watu mpaka wanakufa kabla ya wakati, kwa sababu amelemewa na msiba. Ana jambo limemzidi akili zake, liko nje ya uwezo wake. Amesema heri kufa kuliko kuishi. Haya yapo, hayapo. Mtu anajinyonga, kifuatilia kulikoni, alikuwa anadaiwa na deni kubwa, haelewi anavukaje, ameamua kufa. Misiba ipo, imewalemea watu. Ngine na msiba wa magonjwa, amekwenda kila kona, hakuna jibu. Pesa zipo, ameenda India, hakuna jibu. Ameenda kila kona, kila mahali, hakuna jibu. Bado msiba upo. Lakini jioni ya leo nimemleta Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Nimemleta Yesu aliye hai, mwenye uwezo na nguvu ya kuokoa. Yeye ni Mwokozi, ameshinda mauti, alikufa mara moja, yu hai. Piga kelele, yu hai! Piga kelele, yu hai! Yesu yu hai. Wangapi tunaamini Yesu yu hai? Leo tarajia muujiza wako toka kwa Yesu. Sikubali muujiza wako kupite. Wewe amini neno la Mungu. Ndani ya neno kuna muujiza wako. Mimi sijaleta sabuni, sijaleta chumvi. Hai. Nimemleta Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Nimemleta Yesu shujaa wa mashujaa. Wako mashujaa wengi duniani. Nimemleta shujaa Yesu Kristo, simba wa kabila ya Yuda, akiunguruma wagonjwa wanafunguliwa.
Nguruma, watu wanamwamini. Pigie Yesu makofi. Yeye ni shujaa. Mtumishi wa Mungu mwingine ameimba, Yesu ni mwamba, ni mwamba. Kijaribu gombane na mwamba, utaisha mwenyewe. Ameimba Yesu ni nguzo ya moto. Wangesha kumaliza siku nyingi, walipokuja wakaona nguzo ya moto. Hey! Maana umemkimbilia Yesu Bwana wa uzima. Mkimbia shetani, njoo kwa Yesu leo akuokoe. Yeye ni mwamba, jina lake anaitwa Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Hakuja kuokoa ng'ombe, hakuja kuokoa mbuzi, hakuja kuokoa punda, alikuja kuniokoa Teddy Ngomale. Hata sikutegemea takuwa nasimama kwenye mati kama huu. Nilikuwa nasikiliza mikutano kama wewe. Halo! Sikujua Mungu aliyonikusudia, lakini huyu Yesu nampenda. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Ongeza makofi kwa Yesu. Wanadamu wanaweza akakutenga, Yesu hawezi akakutenga. Wanadamu anaweza akakuacha, Yesu hawezi akakuacha, maana ni Mwokozi wa ulimwengu. Sema amen. Sikiliza habari njema. Biblia inasema mwanamke mmoja mwenye mateso muda wa miaka 12, kumi na ngapi? 12, yuko kwenye msiba wa mateso miaka 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka 12 naisha. Ana mateso. Neno linasema aligharamia vitu vyake vingi kwa ganga wa kienyeji. Alitoa ng'ombe huko, alitoa mbuzi ili apone na msiba wa mateso alionao. Hakukumfaa lolote. Neno linasema hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kadiri anavyotumia akili zake kuhangaika, ndivyo hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alienda kwa matabibu, alienda kila hospitali, alienda kila mahali, bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Neno linasema aliposikia, sema aliposikia, hebu sema aliposikia habari za Yesu. Alikuwa hajaona, aliposikia kwamba wenye misiba walipokwenda kwa Yesu wameponywa na misiba, hawako na misiba tena. Aliposikia kwamba waliokwenda kwa Yesu wenye mateso, mateso yamekoma, magonjwa yamekoma, kuonewa kumekoma, kila kitu kimekoma, wamekuwa huru kweli kweli. Pe Yesu makao. Yesu anaweka huru. Sema Yesu anatuweka huru. Sema Yesu anatuweka huru. Sema niko huru kweli kweli. Kama uko huru, umeweka huru na Yesu, mpigie Bwana makofi. Sikiliza. Aliposikia habari za Yesu, aliamua kuchukua maamuzi magumu. Sema maamuzi magumu. Alisema mimi ninachotaka sio lazima Yesu aniweke mkono. Nimesikia habari za Yesu, waliomwendea wamepata kuponywa. Nimesikia habari za huyo aitwaye Kristo na Mwokozi Yesu. Nimesikia habari zake, sijasikia habari za mwanadamu. Nimesikia habari za Yesu mwana wa Mungu aliye juu, aliyekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nimesikia. Biblia inasema, akasema nikigusa pindo lake tu na mimi nitakuwa mwisho wa mateso yangu. Hiyo ni imani aliyokuwa nayo mwanamke. Hiyo ni imani aliyokuwa nayo mwanamke. Unajua kuna mwingine anasema ngoja niende, wametangaza leteni wagonjwa, Hata niende nikajaribu nikaombewe, utarudi na mateso yako. Kwa Yesu hatuendi kwa kujaribu. Hospitalini tunajaribu, niende Muhimbili nikajaribu, niende na rufaa nikajaribu, si niende na wapi nikajaribu. Kwa Yesu hatuendi kwa kujaribu, tunaenda kwa imani, tunaenda kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni hakika ya kitu kisichoonekana. Amina, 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 amina. Usijaribu, hutaona muujiza wako. Mama mmoja pale kwetu kwenye mji naishi, Mungu alikuwa amenipa neema kusimama nihubiri mkutano. Wakati gari natangaza leteni wagonjwa, kumbe mwanamke mmoja na mtoto wake anaitwa Petro. Yule mtoto kwa siku alikuwa anapoteza fahamu zaidi ya mara 20. Mwisho akaacha kutembea, wakimkalisha hivi analala tu kama gogo. Yule mama ameenda hospitali zote mpaka Muhimbili. Wakienda kwenye vipimo wanamwambia tuoni tatizo. Mtoto anapoteza fahamu zaidi ya mara 20, vipimo vinasema hawaoni tatizo. Maana yake yuko shetani hapo. Neno la Mungu linasema kazi ya shetani ni kuua na kutesa na kuharibu, lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wasio na uzima wawe na uzima tele, wawe na uzima tele. Pigia Yesu makofi, maana kwa Yesu kuna uzima tele. Kazi ya shetani ni kuharibu. Yeye anaitwa muuaji. Hata unayemsaidia anaweza akamgeuza akawa adui akakuua. Maana shetani ni mchinja chinja, hana huruma. Amechinja vijana wengi wa Kitanzania, amechinja wamama wengi, amechinja wasomi wengi tuliokuwa nao katika taifa la Tanzania, mpaka kumekuwa na upungufu mkubwa katika taifa letu, kwa sababu watu maarufu wazuri wamechinjwa na shetani. Lakini Yesu anasema mimi kazi yangu ni kuleta uzima pasipo na uzima. Mimi kazi yangu ni kuleta uponyaji pasipo na uponyaji. Kuponywa na misiba. Yesu anaponya misiba. Punga mkono wako namna hii. Wangapi wameponywa na Yesu na misiba? Pigia Yesu makofi. Kazi ya shetani ni kuharibu. Anaharibu. Akimwona mtu wa Mungu anatamani amuondoe, hata sauti yake isisikike tu ili afurahie, maana sauti yake inaleta uharibifu, anatamani. Lakini yuko Yesu aliyeshinda msalabani, yuko Yesu aliyeshinda. Hey, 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 hey. Yesu ana uwezo, hajawahi shindwa. Kimbilia yeye ambaye hajawahi shindwa. Wanadamu wanashindwa, lakini Yesu yeye hajawahi shinda. Pigia Yesu makofi, maana ni mshindi. Kisitamka alishinda mauti na msalaba, yu hai. Na wiki hii ni wiki ya Pasaka, tunaadhimisha ushindi mkuu. Pigia Yesu makofi. Yule mwanamke akasema, nikigusa tu ni mwisho wa mateso yangu, maana nimeenda kila kona, hakuna majibu. Nimekwenda, nimetoa mali zangu, lakini hakuna jibu. Hali yangu inazidi kuwa mbaya. Akaweka imani kwa yeye asiyeshindwa. Weka imani kwa yeye asiyeshindwa. Yuko mmoja tu mwenye huruma, anaitwa Yesu Kristo. Mume wako anaweza akakuhurumia siku moja, kesho akakugeuka, lakini yupo Yesu Mwokozi. Yule mama akamleta mtoto wake kwenye viwanja. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kati naombea wagonjwa, nimemaliza kuombea Jumapili, yule mama akamleta mtoto, anasema, mhubiri, jana uliombea mwanangu, alikuwa hawezi kutembea kwa siku, anapoteza fahamu zaidi ya mara 20.
Nimekwenda Muhimbili na hospitali zingine, madaktari wakipima wanasema tuweni ugonjwa. Mkono wa shetani ukuwepo, hawezi akaona ugonjwa, maana shetani anatia giza. Yesu anaponya yale yaliyoshindikana kwa wanadamu. Yesu anaponya yaliyoshindikana kwa uwezo na akili za kibinadamu. Ukimwamini yeye anaponya. Na leo anakwenda kuponya. Amini leo ni mwisho wa mateso yako. Amini leo ni mwisho wa taabu yako. Amini leo ni mwisho wa msiba wako. Pigie Yesu makofi. Akachukua maamuzi magumu mwanamke. Yesu makutano wengi walikuwa wanamzunguka, haikuwa jambo rahisi. Mwanamke alichukua maamuzi magumu. Sema maamuzi magumu. Mpaka nimfikie Yesu haikuwa rahisi, maana watu ni wengi wamemzunguka, zaidi ya watu 5,000 wamemzunguka Yesu siku zile. Alafu mwanamke anataka kupenyeza miaka 12. Wanawake mnajua shida iliyokuwa na yule mwanamke ilikuwa ni shida ngumu mbaya. Amezofika, mwili wake umezoofu, amekonda, wala hana hata nguvu. Wengine anamsukuma mwanamke, anaenda hapa, sema mimi ni mwanamke mwenye msiba, nataka nimfikie Yesu. Wewe rudi huko. Anapepesuka namna hii, anaanguka, akianguka anajikusanya, anajitia nguvu. Kuna mahali jitie nguvu mwenyewe, usisubiri mwingine akutie nguvu, jitie nguvu mwenyewe, alafu endelea mbele. Hai, anajitia nguvu, nataka nimfikie Yesu, maana nitagusa pindo lake. Akapenyeza, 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 akapenyeza. Neno linasema alipomfikia Yesu aligusa pindo lake. Alipogusa pindo lake, saa ile, dakika ile, sekunde ile, chemichemi ya damu mwilini mwake ikanyamaza kimya, msiba ukamtoka, akawa mzima. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi. Yesu akauliza swali, nani amenigusa? Petro akasema, Bwana, si unaona watu wengi wamekuzunguka wanakusonga songa, ni msongamano wa makutano. Yesu akasema, hapana, no, mguso niliousikia ni wa mtu mwenye shida, ni wa mtu aliyechoka, ni wa mtu anahitaji kitu kutoka kwa Bwana. Nimesikia mguso wa mtu ambaye anahitaji muujiza wa uzima na uponyaji. Nani amenigusa? Yule mwanamke akaanguka mbele za Yesu, akamweleza Yesu kweli yote. Leo wanadamu hawasemi kweli yote. Kweli sio kweli? Wanadamu leo wanapindisha, hasemi kweli yote. Mwanamke akamweleza Yesu kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mwanamke alienda kwa Yesu akiwa na msiba, alirudi anatoka kwa Yesu ameponywa msiba wake. Alienda kwa Yesu akiwa na mzigo amemlemea, alirudi Yesu amemtoa mzigo wake wa mateso. Yesu yuko kwenye viwanja hivi. Namuona Teddy Ngomale, mimi kama masipika haya tu, mimi ni sipika la Yesu tu. Yuko aliye ndani yangu, yeye anaitwa Yesu na Mwokozi. Anaujua msiba wako, anaijua shida wako. Wewe mwamini tu, leo ni mwisho wa msiba wako. Sema amen. Yesu akasema, usiwe na msiba wako tena. Hili ni neno la Yesu. Simama kwa miguu yako, amani ya Kristo iwe kwako. Taikosaindarabobosiki. Naomba watu tulio kwenye viti tushuke, kiachilie kiti kwa dakika chache. Shuka, shuka wote, Mpaka huko tusimame, maana shetani hana watu, watu wote ni wa Yesu. Shetani hana mtu hata moja Dodoma. Yesu yuko hapa ili akutane na shida yako. Wewe mwenye shida, mwamini Yesu leo anaweza kuondoa shida yako. Usihesabu miaka ya msiba wako, usihesabu miaka uliyopita. Wewe kaza macho, amini huyu aliyeshinda mauti. Wagonjwa mwanze kusogea kwenye madhabahu. Ukisikia wagonjwa unatamani uwe na kwa nafasi ya kwanza kufika hapa. Usije kwa kujivuta vuta, unakuja unakimbia ukijua nina shida. Kila uliye na mateso, kila uliye na shida, sogea kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana anakwenda kuondoa msiba wako leo. Bwana anakwenda kuondoa shida yako leo. Yule aliyemponya mwanamke yuko kwenye viwanja hivi. Yule aliyemfungua yule mwanamke, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ripo sakatamoka koria saka. Shetani amechanganyikiwa, maana Yesu yuko hapa. Hey! Ni saa ya ukombozi, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya shetani. Lazima waachie watu, lazima shetani aachie watu. Koria saka mota. Funika macho yako, usiangalie wengine, jiangalie wewe. Kaza macho yako kwa Yesu, mwangalie, jiangalie wewe. Asema leo ni mwisho wa shida yangu. Anza kutamka moyoni, leo ni mwisho wa shida yangu. Anza kutamka moyoni mwako, leo ni mwisho na kuamini Yesu, leo ni mwisho wa tabu yangu. Wale watu mjiacha weke mkono ndio mtu. Weka mkono wako mahali unaumwa. Yesu anaenda kukugusa sasa. Yesu yuko karibu sana na wewe. Kama vazi lako lilivyo karibu, ndio Yesu alivyo karibu na wewe. Rapo sikita rapanda rabobobo rikoria masekanemo. Yesu, ninakushukuru, asante kwa watu hawa ambao wako kwenye madhabahu ya uponyaji na kufunguliwa. Asante kwa mkono wako wa kuponya na kuokoa mahali hapa. Asante kwa uwezo wako ambao umeachilia mahali hapa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Pepo chini, paya taka, mwachie mtu, simpese tena. Yesu ameshinda ile za mchezo wa shetani. Pepo chini makata, pepo chini makata, paya na kuwapesa kwa jina la Yesu, simpese tena. Kikama sarabobo rinda rabo sakatai, kila nguvu za majini, funika macho yako, funika macho yako, kila nguvu za mapepo, nguvu za majini zinazomtesa mtu huyu, kwa jina la Yesu aliye hai, toka ama achia maisha ya mwanamke huyu, achia mwanaume huyu, kwa jina la Yesu, toka, achia mwanamke huyu, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu ni mali ya Mungu, nguvu za mapepo na majini, roho za maonezi, kwa jina la Yesu, toka, achia mazimu, roho za mizimu, pigwa haribika, piga teketea mizimu, paya, paya, toka kikama sakata.
Toka hapa kwa jina la Yesu aliye hai, na kuamuru kwa jina la Yesu vifungo vyote vya giza na nguvu za kuzimu, na kuamuru kwa moto katika jina la Yesu aliye hai, roho za kishetani za kuzimu, na kuamuru kwa moto katika jina la Yesu, toka, teketea, toa moto kwa damu ya Yesu.
Huyu ni mali ya Mungu, kila roho za maonezi, nguvu za mapepo na majini, haya, achia, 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 achia nafsi, achia, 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 pigwa teketea, toka ndani, paya, paya, moto, moto, pigwa teketea, pigwa teketea, pepo dhaifu,
Funguka, funguka, Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia ibilisi.
Bokika kipandara baba, weka mkono wako unapoumwa, weka mkono wako unapoumwa kwa jina la Yesu.
Toka, achia nguvu ya kuzimu. Mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu. Toka, nenda ibilisi.
Maumivu ya kichwa, toka mizimu.
Toka, nenda. Nenda.
Hai, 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 achia kichwa chake, achia, achia, achia.
Nenda, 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 nenda. Teketea kwa moto. Toka nenda.
Pepo udhaifu uliyekaa kwenye kichwa, toka, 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 achilia kichwa chake, toka, achia pepo, toka, achia
Toka, nenda. Haya. Achia moto. Teketea kwa moto. Teketea kwa moto.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu.
Vifungo vya tumbo, funga kichwa, ponja kila vifungo, ponja karibika, ponja karibika, ponja karibika, kila vifungo na ponja kwa jina.
Vifungo vyote vya kuzimu na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda. Toka, toka.
Toka, achia, kamata kwa moto, toka chini,
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa jina la Yesu. Teketea ibilisi. Teketea kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza teketea katika jina la Yesu aliye hai. Haya, haya, roho ya mateso, roho ya kuzimu, teketea.
pepo uziwi, pepo uziwi kutokusikia, pepo uziwi kutokusikia, punguka, uziwi kutokusikia, punguka, pepo uziwi uliyefunga masikio yake, punguka kwa jina la Yesu.
Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Toka, achia ibilisi. Maumivu kwenye kifua, tumbo na mwili mzima, na toka uzima kwa jina la Yesu.
Pepo uziwi, fire, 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 moto, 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 tekete, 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 haribika, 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 pigwa teke, toka mama, achia maisha yake, pigwa teke, fire, moto, moto, apunja kila madhabahu, pigwa, pigwa, haribika, pigwa, haribika, pigwa, haribika, toka.
Funguka katika jina la Yesu aliye hai. Uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za giza na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Toka maisha ya huyu. Nenda pepo chini matatu, panda panda, nenda, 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 chia, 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 panda, nenda, panda, nenda. Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia maisha ya huyu kwa jina la Yesu aliye hai.
Oria Indorobobobobo, Kikandaramasaka, Kiporia masana, kila maumivu ya tumbo, toka, chomoka, toka, chomoka, maumivu ya kifua, toka, achia, pepo iliyekaa kwenye kifua, toka, chomoka, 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 fire, chomoka, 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 pepo, toka, achia, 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 achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, pigwa teke, pigwa teke, pigwa, pigwa teke, toka kwa jina la Yesu.
Funguka katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Toka, nenda ibilisi. Toka, achia ibilisi nguvu ya kuzimu. Nenda, aga aga, nenda, aga, nenda, aga, nenda, panda, nenda, mwachie, mwachie. Nenda, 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 nenda. Toka, achia nenda. Nenda, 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 mwachie. Hama, nenda, hama, nenda, hama, nenda, hama, nenda. Na kuamrisha kwa moto katika jina la Yesu aliye hai.
Peleke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu za giza, kila roho za maonevu, toka ndani kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Maumivu ya tumbo la uzazi, toka, chomoka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Roho za mateso ya magonjwa, toka, achia. Roho za maonevu, Yesu ameshinda, toka mama, toka mama kwa jina la Yesu. Roho za mateso kwa mwanamke huyu, kila udhaifu, toka, achia.
Toka uzima. Toka uzima. Funguka kwa jina la Yesu.
Kipanda
Udhaifu, roho ya udhaifu kwenye mwili huu, roho ya udhaifu.
kipanda rababa kikondara kapanda rikate na roho uzima sima leo na baba huyu ukatoka
Aga ondoka, nenda. Aga, nenda, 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 nenda. Toka, achia ibilisi, pepo joka.
kwa jina kiko kwa jina la Yesu.
Wewe joka. Toka, nenda.
Nguvu za giza, mapepo maji, toka, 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 fire, pigwa teke, wachia binti sitete
Nenda joka, nenda joka, nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Nina amri juu yako shetani ibilisi. Panda, nenda. Panda, nenda, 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 nenda. Na kuwapisha kwa moto, nenda. Toka, nenda kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha ya mwanamke huyu.
ya udhaifu, toka kwa jina la Yesu, toka roho za mateso, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka, achia kwenye tumbo, maumivu ya tumbo. Teketea kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya kuzimu katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ana shida gani? Ana shida gani?
Funguka katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu.
Roho za maonevu kwa mtoto, pepo anamtesa mtoto usiku, toka mwachie, mwachie mtoto kuanzia sasa, mtoto funguka kwa jina la Yesu aliye.
Funguka katika jina la Yesu. Kwa jina
Nguvu inamtesa mtoto na kunyanyasa, toka mwachie mtoto, funguka mtoto, uwe mzima tena mzima wako tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ameshinda ili aziambukiza shetani kila udhaifu kwa mwanamke huyu leo mwisho. Hai, leo mwisho.
Kwa jina la Yesu. Mama uwe mzima, usiwe na mzima wako tena. Kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, usiwe na uzima wako tena kwa jina. Kila roho za mateso na maonevu, kila nguvu ya mtesa vitu, Yesu ameshinda.
Jina la Yesu.
Leo naponza na kuharibu. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Pepo mdhaifu, pepo mchafu, toka. Achia maisha yake, toka, chomoka, toka, chomoka. Kwa jina la Yesu, funguka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.